Tuiombee na nchi yetu iendelee kuwa nchi ya amani, lakini pia tuombe Mwenyezi Mungu atufanyie sahali ya haya maisha. Kuna vitu muhimu vimepanda bei, lakini kupanda bei huku lazima tujue kwamba vimepanda vyenyewe, ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyepandisha. Tusiwe kazi yetu ni kuzoa fikra za watu, mambo ya watu. Watu kama wana mambo yao labda ni ya kisiasa, ni ya kinini, wakasema rais hafai, ndio maana vitu vimepanda bei, serikali yapandisha vitu bei tu, na sisi tuingia katikati, serikali yapandisha vitu bei. Serikali haiwezi kupandisha vitu bei. Itapandishaje vitu bei? Anayepandisha bei ni Mwenyezi Mungu. Na nafikiri mmesikia vijana pia wameeleza habari ya bei hapa. Mtume akasemaje? Innamal musairu huwallah, anayepanga bei ni Mwenyezi Mungu. Sasa sisi wa kumlilia ni yeye. Ukiona mchele umepanda bei, ujue mvua ndio iliyoleta shida, au kama si mvua, mvua imenyesha, labda kumeingia wadudu huko wakatafuna tafuna mpunga, haukutoka vile ulivyotakiwa, au yamekuja maji mengi pia yakausomba wote. Ukiona unga umepanda bei, ujue mahindi ndio shida. Mvua hazikunyesha, mahindi hayakupatikana, ndo mvua ndo njaa ikapatikana. Pia hata ikizidi pia mvua, mahindi hayazai. Kwa hiyo ndugu zangu, tumuombeni Mwenyezi Mungu kwa shida zetu zote zote kabisa. Hakuna cha rahisi kwamba ndo anayepandisha vitu bei mbaya kwa sababu mwanamke, hapana. Tena tumuombeeni Mungu atuongoze kwa uadilifu huyu rais. Mwenyezi Mungu ampe hikma, tuongoze vizuri. Tutakaofaidi ni sisi, si yeye. Maana saa ingine pesa wakaambiwa, ah, bwana mashehe kwa siasa hawa, sasa muombea rais dua ya nini sasa? Rais tukimwombea twajiombea wenyewe, sio yeye. Yeye tayari ni rais, apata mshahara, ana vitu chungu mzima ambavyo apata kule, huduma zote apata. Kwa sisi tumuombee, tusimwombee, labda apate maradhi, labda Mwenyezi Mungu mwenyewe amue kumporomosha. Sasa Mwenyezi Mungu, Allahu yutil mulka qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Kwa mwenyewe akitaka Mwenyezi Mungu anaweza kumporomosha, lakini kuhusu kumwombea aongoze vizuri ni sisi, sio yeye. Sisi ndio tutakaofaidi. Na la mwisho tuliambiwa juzi hapa tuhudhurie sensa, sio? Kwa inshallah na sensa nayo pia tuhesabiweni, huenda iko kheri katika kuhesabiwa kwetu, tunaweza tukaipata inshallah. Huo ndio msimamo wetu kwamba tuhesabiwe. Umeelewana jamani?